Karibuni, karibuni viewers. This is A Word with Alice. Zungumza na Alice. Nashinda kusema kwa Kiswahili lakini ni ile tu nasema zungumza na Alice. Alisa, mmesikia nimepewa jina Alisa.
Alisa.
Alisa ndio.
Alisa.
Nakwambia mimi nasikia niko nyumbani na nasikia niko, yani nasikia raha zaidi kwa sababu karibuni sana na unaona mpaka anakaa atakuja kuni interview.
Karibuni sana hii. Misri yetu hakuna matata.
Hakuna matata, si ndio? Hakuna
Ndio.
Ni kweli.
matata na umesikia Mahmud amesema wananchi, jina langu kama nilivyo mnavyojua mimi ni Alice.
Hakuna matata.
Wamenichanganya mpaka mimi mwenyewe na Kiswahili chao ni kizuri hata kushinda changu saa zingine, lakini tunafahamiana.
Asante kabisa.
Sasa tumerudi tena na kwa kweli mimi ningetaka kusema ya kwamba kwanza nataka kushukuru chuo kikuu cha Azhar University
Asante.
Asante sana.
kwa kuleta hii kitivo cha lugha kwa sababu tumefanya kazi nzuri sana. Tumepata watu kama hawa ambao ni watu watakuwa ni watu muhimu katika jamii, na sio jamii ya Afrika peke yake, ila ni jamii ya dunia, itakuwa muhimu kwa dunia mzima.
Asante. Asante. Asante.
Turudi kwako Mohamed.
Sawa.
Wewe unaonekana ni mchangamfu sana.
Mimi?
Yeah, mchangamfu. Sio kama ni Kiswahili kimekuchangamsha ama unaelewa. Kwa hivyo ningetaka tu kukuuliza ni changamoto gani? Ni changamoto gani umeshapitia? Sababu kila kitu hii ni maisha, na hata mimi nimeshakuwa katika chuo kikuu kule Nairobi, yeah, na nilikuwa nikisomea mambo ya biashara.
Ndio kweli. Eh? Eh, kweli. Aha.
Yani mimi nime graduate
Mwanabiashara. Eh.
ya business management katika shule moja, hiyo chuo kinaitwa Kenya Institute of Management.
Eh? Okay.
Na yes, na kulikuwa kuna changamoto nyingi sana kwa sababu wakati unasomea chuo kikuu unakuanga akili zako zinasema mimi nasomea hii kitu ili inifaidi,
Tumefurahisha sana kutoka kwako. Ndio.
Aha.
lakini kuna changamoto.
Kweli.
Je, ni changamoto gani ushapitia? Tuanzie na wewe.
Mimi nilipata changamoto na kila kitu unaotaka kuifanya vizuri lazima upate changamoto kubwa.
Yeah. Ni ukweli, kweli.
Ukipitia na changamoto unafaulu vizuri.
Ni kweli.
Mimi changamoto niliyoyapata ilikuwa shida ya kujua maana za maneno. Baadhi ya maneno, matamshi, unapata ugumu wa kuelewa maana, kwa sababu mimi si Mswahili.
Matamshi. Okay.
Kwa hivyo nilikuwa nawauliza walimu, natafuta kwenye kamusi, kwenye mtandao natafuta, nawauliza marafiki zangu wa Kiswahili.
Eh? Yeah. Yeah.
Haya changamoto ni kujua maana ya maneno, misamiati,
Wow. Msamiati, eh?
lugha ya mtaani.
Unajua mpaka lugha ya mtaani.
Lugha ya mtaani ni changamoto.
Mambo. Mambo.
Poa poa, karibu. Lugha ya mtaani. Shwanga.
Watazamaji.
Hata wanafunzi wa Misri wanapata matatizo makubwa sana kujua lugha ya mitaa.
Kuelewa lugha ya mtaani.
Ukimwambia kwamba mwanafunzi mwaka wa mwisho hivi sasa, shwanga, anasimama tu,
Ati?
Shwanga
Swaga.
shwanga.
ni neno la Kitanzania.
Anasimama tu bila kujua anasema nini.
Swaga ni Watanzania.
Shwanga, anasemaje?
Eh?
Watanzania mtuambie swaga ni nini? Ama ni swaga, swaga ama ile kuswaga.
Hapana, hapana, si hiyo.
Ni gani?
Shwanga kama mambo,
Shwanga. Poa, mzima, mambo, unaendeleaje?
Mambo.
Vipi? Na mambo kama haya.
unauliza hali.
Ali ali.
Hali za wapi?
Ukiuliza hali, shwanga,
Wa ati swaga.
Shwanga.
utajibu shwanga. Freshi, freshi.
Hata lugha ya mtaani ni changamoto kubwa.
Unanifurahisha sana. Sasa uliwaza aje kwanza tuende kwa Mohamed.
Sawa.
Kuna neno Mohamed aliniambia, lakini sitalisema hapa.
Shwanga.
Nikalisema huyu
Hiyo lugha ya vijana nchini Tanzania.
mwenye alikwambia hilo neno, ungeenda nenda kwa
Lugha ya vijana
Na sio maneno tu, kuna misali pia ambayo misali yao inatumika pamoja na Waswahili hasa wanafunzi.
dictionary.
Tukisema kuwa tutapiga misuli mzee. Kuna baadhi ya Waswahili, baadhi ya
Ati utapika misuli.
mizito.
tutapiga misuli mzee. Oh, unasema nini? Oh, ni mpumbavu.
Nimeona nyinyi mnajua. Na ni kweli kwa sababu hiyo ni kuoneshana ya kwamba mnapenda Kiswahili kwa roho yako yote.
Sana.
Ah, sana sana.
Mohamed, nikuulize. Mi naona katika umri wenu nyinyi ni vijana wadogo, na katika zile challenges ulipitia, huyu amesema alipitia mambo ya matamshi.
Na
Matamshi na swali.
Ndio.
Aya, na lakini ni ukweli alirudi akajua msamiati.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu at least inaonekana ni mwanafunzi mzuri anafuata mwalimu darasani.
Alhamdulillah. Asante. Mpaka waliniita Mwarabu Mswahili.
Walikuita Mwarabu Mswahili na Muhammad pia anaitwa Mwarabu.
Mwarabu Mswahili. Huyu Mswahili mdogo.
Kiswahili mdogo mimi.
Huyu Mswahili mdogo.
Huyu ni Mswahili mdogo. Na hilo nilikuwa kwanza mmetoa maneno kwa kinywa changu sababu nilitaka kuwauliza ili jina la Mohamed Kiswahili nani alikupea, lakini kabla tujafika pale, tafadhali tueleze changamoto ambazo pia wewe ulizipitia kama ni za matamshi.
Ndio. Ukweli ni kwamba mwanzoni nilipoanza kujifunza lugha ya Kiswahili nilikuwa na matatizo makubwa na changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa zaidi kwenye masomo yangu ya Kiswahili ni ya kwamba nilikuwa sipate fursa ya kuzungumza na kuwasiliana zaidi na Waswahili. Unajua kwamba lugha ni mawasiliano. Nilikuwa napata shida ya mawasiliano na Waswahili mpaka nilijua baadhi yao ambayo wanaishi huku Tanzania au wanaoishi hapa Misri.
Kweli.
Nilizoea kuzungumza nao, nimewasiliana nao vizuri kila siku, naongea nao na nimeanza kujifunza zaidi na kujifunza zaidi lugha ya mitaa kutoka kwao wenyewe Waswahili.
Okay.
Kwa hivyo mimi nilikuwa na changamoto ya kutoweza kuwasiliana zaidi pamoja na Waswahili na kuzungumza lugha, na pia nilikuwa na matatizo na changamoto kwenye kusikiliza maneno. Nilipokuwa mwaka wa kwanza nilikuwa sijui maana maneno yote katika Kiswahili, nilikuwa nasikiliza baadhi ya maneno sijui maana yake, lakini kwa maendeleo ya umri na kwa maendeleo ya masomo yangu katika lugha ya Kiswahili nilijua kabisa kabisa kabisa. Nilikuwa naanza kusanya maneno kutoka hapa, kutoka hapa, kutoka hapa mpaka nikusanya data nyingi sana katika lugha na nimeweka kwenye karatasi maalumu na kuhifadhi, na kisha nimefanya mahojiano moja na Waswahili na kutumia zaidi maneno haya.
Oh. Yeah.
Kwa hivyo nilipata changamoto mwanzoni, lakini nimetekeleza njia vizuri kabisa ili kupambana na kutatua zaidi changamoto zangu katika kipindi changu cha mwanzo katika masomo ya lugha ya Kiswahili.
Okay. Wow. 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 Kitabu maalumu ulikuwa unaandika alafu usiku unafanya homework.
Ah, ah,
Kwa hivyo ulikuwa homework ni ile unajisomea mwenyewe kazi za
Kazi za nyumbani.
kazi za nyumbani.
nyumba.
Kwa hiyo ndio ni kazi ya nyumbani.
Aha, mwalimu hapa. Mohamed, Mahmudi, Mohamed Mahmudi. Ushawaifundisha?
Ndio, niliwahi kufundisha Kiswahili na huyu.
Unaona nimefikiria hivyo,
Ndio, tumeshaanza kufundisha na tumenufaisha watu wengi sana ambao ni wanafunzi wa hivi sasa na wanadhani kwamba wao wanasikiliza hivi sasa, wanajua kwamba mimi nimefanya mambo mazuri na nilifanya mchango mkubwa katika maisha yao ya kuzungumza na kuelewa zaidi Kiswahili.
Mshafundisha kwa shule. Oh, okay.
Tulikuwa tunatilia mkazo kwamba anayejifunza lugha ni lazima azungumze lugha vizuri, sio tu kuandika au kufanya tarjama au kutekeleza ufasiri.
Okay. Okay.
Hapana, ni lazima azungumze vizuri.
Okay. Okay, mnapofundisha mna tafsiri, mnafundisha kutoka kwa lugha ya Kiarabu alafu mna translate na Kiswahili ama inakuwa aje?
Mwanzoni tumeanza kufasiri kutoka lugha ya Kiswahili mpaka lugha ya Kiarabu, kutoka Swahili mpaka Kiarabu, kwa sababu sisi tunasoma Kiswahili na Kiswahili si lugha ya asili, na lazima tuchague maneno mengi sana kutoka kwa lugha ya Kiarabu na sawa sawa wake katika lugha ya Kiarabu itakuwa rahisi sana ukijua kwamba neno hili ni lugha ya Kiswahili na maana yake kwa Kiarabu itakuwa jambo rahisi, lakini ukichagua maneno kutoka kwa Arabu ili kujua maana yake kwa Kiswahili itakuwa vigumu kidogo kidogo.
Kiswahili Kiarabu.
Lakini sisi tumeanza kutoka Kiswahili mpaka Kiarabu na baada ya muda tumerudi tena kutoka Kiarabu mpaka Kiswahili.
Wow, umesikia? Asante sana. Hapa nina wasomi.
Asante.
Unasikia na
Asante,
Asante.
wasomi.
asante,
Asante sana.
Wasomi kabisa kabisa.
asante.
Na kwanza mimi nafurahi sana kwa sababu mmebeba bendera ya vijana youth.
Asante.
When I say vijana, ni youth, youth in English ni youth.
Ah, ndio, ndio, ndio.
Na katika pale nafikiria kuna je, katika pale ile shule yenyu mnasomea, faculty, mina kitivo cha lugha, Je, kunao kina dada? Mimi napenda sana hata kunao kina dada wasije tena, kwa sababu ningetaka tena kuzungumza na kina dada. Kunao watu pale?
Chuo Kikuu cha Al-Azhar hakuna dada, kwa sababu anayeingia Al-Azhar anaitwa shekhi, yani anajua mambo ya kidini, anajua kabisa jinsi ya kusali na kutawadha na kutekeleza wajibu wake wa kidini. Ni mradi wa kwanza kutoka kwa Chuo Kikuu cha Al-Azhar, hasa wanaosoma kwenye masomo ya dini. Na kwa hivyo wanawake wanakaa mahali na wanaume wanakaa mahala pengine.
Sawa, hiyo ninaelewa. Swali langu lilikuwa ninasema hivi, mahali mnasomea kitivo cha lugha ya Kiswahili, kuna kina dada ambao wanasoma Kiswahili, wanasomea Kiswahili kama nyinyi?
Haya, ndani ya Al-Azhar hakuna, lakini nadhani kuna katika chuo kikuu cha Ain Shams.
Aha, hapo ndo nilitaka.
Dada.
Kwa hivyo ningelitaka sana kina dada wale mna wa Misri ambao mnasikia, ningelitaka sana pata hata nyinyi tukae na nyinyi tuweze pia niweze kuwasikia na tuone kama pia nyinyi mnaweza sema Kiswahili kina ladha kama vile Mahamudi amesema. Kwa hivyo ninge viewers, hii ni A Word with Alice na nafurahi sana sana sana, hata nasikia ni kama kipindi, lakini naona muda wetu unakwenda.
Asante.
Langu ningelitaka kusema ya kwamba Kiswahili ni lugha muhimu zaidi.
Yeah.
Ina watu wanapokutana bila lugha watakwama.
Ni kweli.
Baba, mama, vijana, watoto, Kiswahili lugha muhimu, na ninafikiria Kiswahili siku moja, kwa sababu kinaenda kwa kasi sana, kitakuja kuwa lugha yote, kwa sababu sisi wa Kenya, East Africa, Kiswahili wengi tunajua tukiwa wadogo,
Sana sana.
Eh.
hata hatuendi kusomea shule, lakini kuna countries zingine lazima wakasome shule. Kwa hivyo mimi ni vile nimeona na vile nimeonyeshwa na vision ya hawa mandugu zetu wadogo, na pia ni ndugu, unaona imetuletanisha pamoja nchi zote za Afrika, kwa sababu hii ni njia moja ya kuleta Waafrika wote pamoja anda lugha moja ambaye ni Kiswahili.
Asante. Asante.
Bila shaka, bila
Kweli.
Naona, ninaona hakuna kutakuwa North, East, West, South, East Africa, wote siku moja tutashikani.
shaka.
Hata sasa tumeshikanisha kweli.
Ndio.
Mimi saa hizi nimetoka East Africa, hapa tuko North Africa, tumekaa sasa tunaongea
Sana.
Kwa lugha moja.
hakuna kwa lugha moja na undugu moja.
Tunawasiliana kwa lugha moja tu. Sawa.
Kwa hivyo wananchi wale mnamsikiza ama viewers wetu wale mnatusapoti, ningelitaka kusema ya kwamba ni vizuri sana kuweza kujua lugha ambazo za nje, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akapata kazi nje.
Kweli.
Kama sasa nyinyi mnaweza enda mkafanya kazi mahali. Na kwanza wacha niwaulize swali hivi sasa, mkimaliza, mmeniambia mko karibu kumaliza, ninajua lazima mkimaliza mtaleta hii lazima msaidie nchi kujenga nchi, lakini kupatikana nafasi pengine ya kuendelea zaidi, mnaweza taka ni nchi gani mngeenda muende kutembelea, alafu tena mrudi ili mje tena kujenga nchi yenu?
Karibu. Ah. Mhm. Eh. Ah. Mimi binafsi nataka kwenda Afrika nzima, kila nchi, lakini nikipata nafasi nichague sehemu maalum, nichague East Africa, Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda.
Huyu ni mwanabiashara alisema Afrika Mashariki.
Nchi hizo nazipenda kweli kweli, zina tabia nzuri, mazingira mazuri, hata vyakula navipenda sana vya East Africa.
Asante. Asante. Kila kitu anapenda. Asante sana, wewe nipenda.
Bila pamoja.
Mohamed, wewe ni ungeulizwa katika tumesikia Mahmudi ni mwanabiashara, hata vile anaongea huyu ni mwanabiashara, kwa hivyo namuona akizunguka dunia mzima huyu akifanya biashara zake na pia atakuwa na matatizo ya lugha ya Kiswahili akienda East Africa ama hata Afrika popote.
Eh.
Je, wewe ni mwanabiashara?
Kwa upande wangu mimi kwa upande wangu mimi napenda kabisa kufanya kazi yangu hapa Misri kwa lugha ya Kiswahili kama mtangazaji wa habari. Nikipata fursa kama hii nitakuwa na furaha kubwa kabisa na sema kwamba mimi kuanzia sasa niko tayari ya kufanya hivyo hapa Misri. Nitaanza hapa, lakini mawazo inaweza kubadilika baadaye.
Yeah.
Yani inaweza baadaye kusema kuwa mimi nitaenda Tanzania au Kenya au mahala popote ndani ya Afrika, kwa sababu sisi ni Waafrika na tunajua kabisa lugha ambayo itakuwa baadaye bila shaka lugha ya kwanza barani Afrika, tunaweza kuwasiliana zaidi pamoja na Waafrika wote.
Ndio.
Kwa hivyo mimi na uwezo wa kuanza hapa Misri na kisha ninaweza kubadili baadhi ya mambo na kuenda nchi za Afrika Mashariki kama Tanzania, Kenya au nchi zingine.
Ili hata wale waone ya kwamba ukienda pale waone ya kwamba sio tu wale wako kule wanaongea lugha ya Kiswahili, na pia wale wako kule pia waje Misri.
Ah.
Hiyo tunaita ile, unajua ile wanafunzi intercultural exchange, mnaijua ile wanafunzi wa Misri wanaenda kama Kenya, wananchi wa Kenya wanakuja Misri.
Eh. Eh. Tunao marafiki kama hawa, tunao hapa
Yeah, unaona
Ndio, Wamisri wameenda nchi kama Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi na nchi zingine, au wanafanya mambo yao ya kibiashara.
wanasoma huko.
Hata kuna wale ambao ninawajua marafiki zetu, sitawataja hapa, wamesomea saa university na sasa mmoja hata ako kule Tanzania anafanya kazi nzuri sana na katika lugha ya Kiswahili.
Ah. Eh.
Ndio,
Kwa hivyo ni kuelekeza jambo. Viewers, tunakwenda kumalizia, muda umekimbia sana, muda umekimbia sana. Ningeuliza ningekaa na nyinyi hata siku mbili tukizungumzia hii maneno.
bila shaka.
Kati na kuwashukuru zaidi zaidi zaidi,
Asante, asante.
Asante sana,
ningesema muendelee, muendelee na muendelee hivyo,
Sawa.
tutaendelea bila shaka.
na pia ya, kwa sababu nyinyi ni kama balozi wa, nyinyi ni mabalozi wa lugha ya Kiswahili katika ulimwengu, sio tu, yes, you are ambassadors of language, foreign language.
Asante, asante. Eh.
You are ambassadors of the Swahili language. Sasa tukimalizia, ningetaka kuuliza, je, kuna jambo moja
Nina jambo moja nataka niwaambie wanafunzi ambao wanajifunza hivi sasa lugha ya Kiswahili, waendelea zaidi, wafanye juhudi kubwa sana ili kuboresha zaidi kiwango chao na kuzungumza lugha.
nataka kusema la mwisho?
Lugha sio tu kusikiliza, sio lugha sio tu kuzungumza lugha, lugha sio tu kufanya translation au kufanya ufasiri. Ni lazima ukitaka kujifunza lugha, ukitaka kuzungumza lugha, uwe makini kwa upande zote za lugha, maandiko na mazungumzo na mambo mengine.
Yeah.
Na kwa hivyo nawasisitiza wanafunzi ambao wanajifunza lugha ya Kiswahili hivi sasa wanafanya juhudi waboresha kiwango chao katika Kiswahili. Na nasema kuwa kazi kwa Kiswahili hapa Misri zipo, lakini wanahitaji wale ambao wanao uwezo wa kufanya kazi. Usisema kwamba hakuna kazi kwa Kiswahili bila ya kuwa na uwezo wa kufanya kazi kwa Kiswahili, bila ya kuwa na uwezo ya kusema sentensi moja tu bila kukosea.
Aha.
Na kwa hivyo waendeleze zaidi lugha ya Kiswahili na fanya juhudi kubwa, wafanyeni juhudi kubwa sana ili kuboresha na kuendeleza zaidi lugha ya Kiswahili hapa Misri na nje ya Misri, na bila shaka tutapata kazi ya Kiswahili na kazi zitakuwa zinapatikana kwa kiasi kikubwa sana hapa Misri na hata nje ya Misri. Na kwa hiyo ndio
Mungeambiaje vijana, vijana ambao hao vijana wanawatazama, sababu tatazama na kila mahali, hao vijana wanatazama, mungewaambia nini?
nawaambia vijana wajitahidi sana katika masomo yao na waache mambo mabaya yanayozunguka ulimwengu wa hivi sasa kama bangi, mambo mabaya mabaya, na waache.
Rudia tena, rudia tena,
Rudia, rudia, sisitiza. Kwa hiyo
sema na nguvu.
Nasisitiza wa watu wanaoishi hapa Misri au hata nje ya Misri na ulimwengu kote, na waacha kabisa mambo mabaya na mambo machafu yanayopatikana ulimwengu wa hivi sasa kama vile bangi na mambo mabaya mabaya. Kwa hivyo mambo haya yanaleta madhara kabisa kwenye afya yetu na afya ya wengine, na yanaharibu sana maisha yetu na maisha ya watu wengine.
Asante.
Na kwa hivyo nasisitiza kuwa waache haya mambo mabaya na mambo machafu na waendelee zaidi kushikamana na mambo mazuri mazuri kwenye maisha yetu na maisha ya watu wengine, ili sisi tunapoishi na wengine wanapoishi pia.
Wow.
nzuri, nzuri.
Wow. Umesikia? Eh? Tena anaizungumza na lugha ya Kiswahili.
Eh,
Muwe watu wema, mjiepushe na mambo ambayo vijana, mjiepushe na mambo ambayo yatadhuru maisha yenu ya baadaye.
naweza eh.
Umesikia kutoka kwa kijana Mohamed Kiswahili, mimi namuita Mohamed Kiswahili ambaye jina lake Mohamed Hapana, na mawazo mazuri Mohamed.
Asante sana,
Mimi nataka kusema ya kwamba umefanya kazi nzuri sana.
asante sana,
Hapa tuje, ungelitaka kuambia nini vijana?
Vijana nawahusia wafanye kazi kwa bidii, kwa sababu ukiwa na umri ya ujana unakuwa na bawa kubwa sana ya kufanya kazi, ya kusoma, ya kutafuta njia za kuishi maisha yenye furaha.
Yeah.
Na tena nasema uwe na marafiki ambao ni wazuri.
Oh, wow. Wow.
Chagua marafiki zako.
Wow. That's another one.
Kama mimi nimchagua Muhammad Al-Banna.
Hey.
asante.
Lazima uchague marafiki zako.
Asante sana Mahmoud, na nasema na kuwa kitu cha mwisho kwamba mimi nakushukuru sana Mahmoud Kwa sababu ana mchango mkubwa kabisa ndani ya maisha
Mhm. Hapana, pamoja.
Yeah.
yangu, na sisi tumeanza pamoja na tutaendelea pamoja na tutafika kiwango kizuri pamoja katika lugha au katika maisha yetu ya kawaida.
Hapana bwana, tunasaidiana tu. Inshallah.
Na kwa hivyo nakushukuru sana kwa mchango wako kwenye maisha yangu.
Au kazi yote. Asante.
Nakushukuru sana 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 tena na tena tena, asante sana.
Nakushukuru pia ndugu yangu. Sasa
Jameni, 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 jameni.
kabla ya kusahau sasa,
Cha mwisho kwanza, kabla hatujamaliza, mungetaka kuambia nini walimu wenyu?
na
Kwa sababu walimu, wacha nikwambie, mwalimu ni mtu mmoja wa maana zaidi.
ndio.
Ningelitaka mtumie, muangalie kamera hivi.
Okay.
Walimu wenyu wanaangalia saa hizi. Sababu hata kuna wengine nilizungumza na wao.
Na ukweli ni kwamba
Mungetaka kuambia nini walimu wenyu ambao wametake all this initiative ya kuwafundisha na kuwavumilia mpaka hivi mnakaa na mimi chini hivi, sina tatizo lolote kuwasikiza katika lugha ya Kiswahili?
kwa shukrani za dhati nashukuru sana walimu wangu walinifundisha lugha azimu ya Kiswahili, na wao ni sababu kubwa ya kusema maneno yangu mbele ya watu kwa lugha ya Kiswahili, na bila ya walimu sina uwezo hata wa kusema neno moja kwa lugha hii, na wao ni sababu na misingi mkubwa kabisa ndani ya maisha yangu ya kujifunza na kuelewa lugha ya Kiswahili. Mimi sihitaji kutaja maneno kwa sababu sipendi kusahau baadhi ya maneno, lakini kuna watu wanao mchango mkubwa kabisa katika maisha yetu, hasa wale ambao wamenijifunza kabisa katika chuo kikuu cha Al-Azhar, hasa kitengo cha lugha za Kiafrika sehemu ya Kiswahili, na pia watu ambao ni Waswahili asili hasa wa Tanzania, na kuna mmoja wa Burundi ana mchango mkubwa kabisa katika maisha yangu.
Yeah. Alhazar.
Kwa hivyo nawashukuru sana walimu wangu wa Kiswahili ambayo ni asili yao ni Waswahili au wa Tanzania au wa Kenya au Burundi. Napenda sana kuwashukuru wanafunzi walimu wangu wa Kiswahili ambao ni asili yao ni Wamisri, ambao ni sababu kubwa kabisa niseme maneno yangu mbele ya watu kwa lugha ya Kiswahili na wasikilizaji wetu wa hivi sasa. Asanteni sana walimu wangu, na natoa shukrani, na nikitoa shukrani mpaka kesho sina uwezo wa kutoa shukrani wangu na kitu ambacho sasa hivi ndani ya moyo wangu. Kwa hivyo nakushukuru sana sana sana, asanteni sana walimu wangu.
Haya, na je, wazazi wenyu, wewe kuna kitu ungetaka kusema kwa walimu?
Ndio.
Walimu sababu
Mimi naanza kwa walimu wa mwanzo kabisa ambayo ni wazazi wangu. Nawashukuru sana wazazi wangu, kisha walimu wangu walinifikisha mpaka chuo, wengi sana, na kushukurieni sana. Na walimu wa chuo walionifundisha Kiswahili, bila yao mimi siwezi kujifunza hata neno moja katika Kiswahili. Nawashukuru sana. Na mimi na wagawa walimu wangu kitivoni au wa Kiswahili sehemu tano. Walimu wa Tanzania ambao ni walimu wanaonifundisha kule chuo kikuu, walimu wa Misri na marafiki wa Tanzania na wa Tanzania pia marafiki zangu wa Tanzania walinifundisha mingi, na wa Kenya.
Wow, kama Mohamed, kama na Wakenya
Wewe kiongozi.
Sawa, haya, alafu
Sawa basi, na natoa shukrani tena kwa walimu.
yeah.
Shukrani sana, asanteni.
Asante sana, asante sana. This is viewers, kama vile mmeona, nimefurahi sana na wakati huu tunataka kumalizia. Mimi nafikiria tunaenda kuaga. Kama kuna jambo lolote ambacho mmebakisha, Mohamed, unaweza ukasema ili tuweze kufunga kipindi.
Mimi naweza kushukuru wazazi wangu ambao wamehimili mambo mengi sana maishani mwangu, walikuwa support wangu wakati wote, na kwa hivyo nawashukuru wazazi wangu sana sana sana, licha ya kwamba wao hawajui Kiswahili,
Yeah. Hawajui Kiswahili, watajua, watajua na wanakutazama, wanakutazama.
lakini nitafanya translation ya video hii na nitawaambia kwamba mimi nilikuwa natoa shukrani na wazazi.
Yeah. Sawa. Kama vile muambia mzazi ni kitu ya maana zaidi. Mmesikia hawawezi kusahau wazazi wao.
Yeah.
Ukiwa na baraka za mzazi utapenya kila mahali, na pia hata wale wanafunzi ambao mmekuja hapa nchini Misri, ni vizuri mtu ajue lililomleta.
Kweli.
Mmesikia hao wamesema ya kwamba ukiwa wewe ni mwanafunzi, jua ni nini kimekupeleka shule.
Ndio.
Kama ni masomo soma, kama ni masomo soma, kwa sababu siku huwa hazigandi. Nasemekana siku zinaendelea, hazirudi na nyuma, zinaendelea.
Ndio.
Mohamed na Mahmud na wa confuse Mahmud, Mohamed, Mahmud na wote ni Kiswahili.
Muhammad Mahmud.
Sasa Mahmudi, na wewe ndio tumalize sasa hii
Sawa, ninayo summarize kidogo
Nani?
kwako. Usiangalia bwana.
Okay.
Nimetunga beti mbili ya shairi kwa kiongozi Alisa. Mama kiongozi, tunakupenda, tulikuja hapa na tutakwenda, baada ya kazi tuliyoitenda ya kuelimisha jamii tunayoipenda. Mama kiongozi, tunakupenda mpaka kufa, tunaendelea kukupenda.
Mashallah, mashallah. Napiga kofi sasa. Hongera sana kiongozi wetu Mama Elisa. Ametunga ushairi huyu.
Watu wangu, siku expect hii, lakini nawashukuru zaidi.
Asante.
Na wacha niwaambie, mimi ni mama mmoja ambaye huwa sichagui dini, kabila, ati wewe umetoka huku, umetoka huku. Mimi ninakaa chini na kila, we are all human being. Yani sisi ni human being kwa Kiswahili. Sisi wote tuliumbwa na Mungu mmoja. Kwa hivyo hata nikikaa chini na nyinyi, unaona hata mnanikai jamani.
Ndio kweli. Kweli tunakupenda.
Asante. Asante.
Tunakushukuru sana na tunatoa shukrani sana
Hata mimi nawapenda. Asante.
Asante.
sana kwako kwa sababu na kunikaribisha Mahmud kwenye kipindi chako cha World with Elisa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunakushukuru sana na tutabaki utakuwa kumbukumbu maishani mwetu bila shaka.
Tunataka sasa and viewers, wacha niwaambie, saa zingine inaweza kuturn emotional. Yani upendo, yani unaona, yani upendo huu wa
Mahmud.
Mahmudi na wengine wengi ambao tumekutana na wao, nasikia nimefurahi, na wanasema nabii hana heshima kwao, lakini mimi pia mimi nawabariki.
Muhammad. Asante.
Msome vizuri, Mungu awabariki na muendelee maisha mazuri, mubarikiwe, muwe na familia nzuri, na mkifanya hata harusi jameni, nitakuja pale.
Amin. Asante. Amin.
Bila shaka
Sawa, tutafurahi.
Hata kama nitakuwa
tutakukaribisha,
Itakuwa na furaha kubwa.
siko Misri, hata kama sitakuwa Misri, siku ile
tutakukaribisha sana sana sana.
Tutafurahi.
nitakuja, na nikiwa Misri bado nitakuja, sababu nimepata marafiki, nimefurahi sana na rafiki yenu pale Muhammad.
Tutafurahi sana. Muhammad.
Tunafunga sasa. Huyu naye ni mpya, wewe huwezi kuongea Kiswahili eh?
Hawezi.
Wamekuja wengi, mjue mama na kazi. Asanteni sana kwa upendo wenu, hata siamini, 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 siamini.
Asante.
Kwaherini, kwaherini.
Kwaherini, kwaherini.
It's been a word with Alice, ambayo mnasikia nizungumza na Alisa hadi tutakapokutana tena wakati mwingine wa Ijumaa, mimi Ijumaa kama hii. Sijui nitasema nini, nasikia furaha moyoni mwangu. Kiswahili kitukuzwe, tusomeshe watoto wetu Kiswahili na tujifundishe Kiswahili, na Kiswahili kiwe ni lugha moja katika ulimwengu mzima, wacha Afrika, ulimwengu mzima. Na bila shaka nawapenda wote, nawapenda nyote.
Kwaherini.
Kwaherini.
Mungu abariki Afrika.